Yeah, tunakusikia.
Okay. Kwanza nilikuwa nataka kuwa big up sana.
Asante.
Yeah, nimekuwa fan wenu kutoka hata kabla nilikuwa na bro mdogo, bro mkubwa, alikuwa anawatch nikiwa raia. So vile nilicheki pod just by chance. Nikakuona tu. Nimekuwa entertaining sana from hizo stories zenu nini na pia si out. Hata hizo bites ndogo ndogo za kuja makle.
Yeah. Yeah.
Eh?
Wangetek.
Eh?
Amen.
Yeah.
Mpaka nikapata leo mzaka hizo.
Eh?
Yeah.
So here's to Mwafrika.
Yeah.
Yeah, so yeah, nakuwa big up sana.
Mm.
Super.
Asante.
Swali moja maybe ni nafikiria tu sahi. At what particular point now, ndio ulifikiria juu ulisema uligrow mother alikuwa in touch nini, you go around that religious environment. At what point you kaa chini ukasema, "Ah, hapa mambo ya religion if you remember." Ama ili happen aje?
I don't think nini naweza sema ni rap. Tuko nasikizaga rap more sana mi na Zack. Tuko nasikizaga rap. Like it used to be something we'd look forward to. Najua kile I think one of the things ile technology ime destroy according to mimi ni enjoying music. There's too much music. So the fact that there's too much music imefanya people don't dig in sana. So kuna album fulani ile kuna boy wetu fulani anaitwa Akili Black. So Akili Black alikuwa ametoka South Africa, akakuja na album fulani ya anaitwa Dead Prez, anaitwa Let's Get Free. So kwa Let's Get Free kuna kuwaga na line fulani msee husema ati God, man made God out of ignorance and fear, because if God made us then why would he put us here? So this was around 2001. Zach, nini ilitokea Let's Get Free? Siko 2001 eh?
Yeah, 2001.
Ama 2000? Toka 2000, I think.
No, 2000, yeah.
Yes, ilitoka 2000. Back in the days, one of the things that used to happen was kupata ngoma ilikuwa very hard compared to saizi, si ndio? Alafu pia tuli grow up I think around the time where tuko tunasikiza ngoma, lakini tuko tunasikiza ngoma tukiwa na kijiti kwa matako. Inamaanisha ilikuwa you had to love one genre. So since you had to love one genre, sisi tuko ma hip hop heads. Ilikuwa kabla hip hop ikuwe what it is right now where everyone loves it. So in the process kuna hii album tulipataga kunaitwa Let's Get Free ya wasa wanaitwa Dead Prez. And kwa one of those songs, sijui zako unakumbuka hiyo ngoma, ile ngoma ilikuwa man made God out of ignorance and fear, if God made man then why would he put us here with all the sijui suffering nini.
Mm. Mm.
So walikuwa na bonga as black men.
Yeah.
And I remember hearing that heart in a beat, nashindwa like asa na happen nini. So eventually nakumbuka nikiona fala fulani pia huyo I think alikuwa ni white boy but wakasema sijui ametoka Cuba, anaitwa Self-Titled. Ye pia nikasikia line yake fulani.
Mm.
Sasa nipatiwa na best yetu anaitwa Muki, katupatia album ya Self-Titled, kulikuwa na something like I walk on water, nigga F Jesus.
Mm.
Ooh, heart di, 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 naenda kudedi sasa, naenda kudedi. But now with time I think naweza sema nikiendelea kusikiza Dead Prez, because Dead Prez ndio alikuwa na more and more songs about black people and white Jesus. Unajua hiyo concept ya mzungu alikam kusave black people. So with that, that's when I really started questioning. And then before you know it, nikaanza kumove away. Unacheki? Alafu after kwanza kumove away, naweza sema now with eventually vile internet ilicome and you could research on stuff, ukakuja kwanza kuunderstand concept ya vitu kama evolution, the fact that all animals are related nini. So nikamove away pole pole. So by the time nyinyi mnakuja ku discover iko nini, by the time sasa tushaenda, like it's left Jesus like 20 years ago. So muchekaga sana every time kuna msee kwa comments uko like, huyu msee siku moja atasifu Yesu. Niko like, damn, they've been saying that for the past 20 years. I think right now nimekuwa an atheist longer than I've been a believer. Nacheki. But I used to be a believer 100%. Nishasemaga kwa paper zangu zote zilikuwa na God bless this paper hapa chini.
Mm. Eh?
Yeah, na nilikuwa na pass, so I guess the Lord works in mysterious ways, eh?
Mm? Eh?
So hiyo ndio kitu ili happen, but siwezi sema ilikuwa if we had a black image of God, I think I'd still be a believer. Najua I'd still have a certain level of belief, but after pia kulearn what white people have done to us, najua like hey, watu wametuumiza, but hatuongeagi.
Mm.
Mi ni believer ama mi naenda.
Yeah, tunajua.
Oh.
Unapenda Yesu Kristo.
Mi napenda Yesu Kristo. Yesu Kristo amenisaidia, amenisave. Ile time nilikuwa miang, mi si kama mwafu.
Yeah.
Ile time nilikuwa miang, unajua ukisikia Jesus saves inakuanga ni wewe. Si ati uende kanisa uokoke.
Inua tu Biblia kwa matatu, sema wangapi wanataka kumpokea Bwana Yesu katika maisha yao. And then uchukue sadaka, hiyo Jesus amekusave. So mimi hivyo ndio nilielewa dini, ikaanza vizuri sana.
Mm.
Lakini kuna marutu fulani mtu wangu, hizo marutu za Kawangware buda, kwa ukipata mbao jua umenini, but mi kivyangu mi naamini tu saja, unaona.
Mm. Mm.
So siko kama Iraya.
No? Yeah.
Iraya ni atheist.
Yeah.
Yes.
Mike.
Nataka kuuliza wewe.
Mike. Okay. Zach, tuambie in the meantime.
Zake endeleaga tu.
Wacha nini alafu Mike ikienda kwake. Zach, suanza. Are you still a believer?
Zi.
Yeah. Kwa nini?
Si kwa ubaya, but like whoever is that powerful anaitwa God, anaona everything that's happening in the country we shall not name, and he's still quiet, me and him don't fuck with each other. It's as simple as that.
Mm.
Kama unaona watu hii wanabomiwa mahali na uko na hii power yote wasio usema hapa uko nayo na bado inaendelea,
Suna testa watu hii.
enda tu kacheki
Mtangu si shetani atapanishiwa siku ya mwisho ama bila. Mwenye anadu hizo vitu.
Lakini hasa na fight in the name of God, si shetani.
So instead of kupunish huyo shetani, we deal to, we save tu watu hii.
Wow. Yeah.
Achana na shetani, we ikawa unaweza tu save watu hii. That's my number one. Like if that can happen, uone tu sura fulani imetokea pale imeambia mzee wewe hautaua watoto.
Ian nitetee. Ian wewe ni mzee wa kanisa. Ian wewe ni mzee wa kanisa.
Yeah.
Si kwa ubaya bali ya.
Mm.
Hii complicate na sijui theories za evolution na sijui Bible na nini, hiyo ni kucomplicate vitu.
Yeah, ni kwa member.
Kuna vitu tu simple zina happen hapa zile, kama kuna huyu msee mnasema yuko that powerful, either he doesn't care or he's not capable. That means he's not as powerful as you guys.
Okay, atakustrike na lightning leo tu.
Ni sawa, mimi nitakuwa sawa.
He punishes more than he rewards.
Yeah. By the way, naweza nini leo alafu iko tena.
Yeah. Yeah.
Naweza gongwa na gari hapo nje tu. Si mlisikia kitu alisema?
Yeah.
Na hii kitu kumbe ilikuwa ishapangwa vile mnasemaga alishapanga before hata nizaliwa. So alikuwa anajua nitasema hivi, si ndio?
Mm. Mm, mm.
So it's all part of the plan.
Yeah. Ian, nangojea wewe.
Oh, si mi ni msee wa kwaya.
Ah, asante bana kunitetea, eh?
Yeah, but mi ni mtu wa kwaya.
Mm.
Okay, I cause kuna watu waniambianga, "Hey, ni aje you believe in then you're also in the choir. Where else can I get free training?"
Mm-hmm.
Music ni expensive.
Mm.
Mm.
Because I also believe in a society. One thing I don't like about staunch believers ni they lack responsibilities. Unacheki? Unajua akisema anaweza kufanyia kitu alafu
Blame it on the devil.
alafu arepent.
Mm.
Mm.
Uko umerepent, umeniumiza alafu repent. So unajua they have
Mm.
Yeah.
somewhere to run to, and that makes them you feel ni kama they will make very dangerous creatures.
Mm.
Unacheki?
Mm.
Ni msemi unajua ukikam niambie ni aje wewe umefanya hivi na hivi na hivi, mimi sitakujudge according to whatever you believe. Unacheki? Nitakuangalia tu as a human being before you are attached with any software. But I'm also a social person. So unajua nataka unajua tena ile kitu imekeep watu kama Rapture ku occupy Muthaiga inakuanga ni beatitudes.
Mm.
Happy are those who are poor,
Yes, in spirit. Mm.
they shall inherit the kingdom of God.
Yes.
So that's why I also see the benefits of believers.
The meek. Mm.
Juu mi sitaki kuwa na ni Mercedes GLE.
Mm.
Mm.
Alafu mzee kama ichukue because I believe it.
Mm.
So for me, I would want more believers.
Mm.
At least me nipate chance.
Mm.
Mm.
Me, I don't have ati guilt, ati sijui. If I did something where I don't beat myself to it. Ati sijui, oh, nitalive na guilt ama nitaachia watoi wangu, hapana. So, ko tu sawa.
Yeah. Kama na shida ni nini?
Yeah, me, I'm surviving.
Hizo ni monkeys jo. Hii place unakuwaga na some monkey business huko jo.
Oh shit.
Literally tu monkey tudogo,
Yeah.
Ah.
tutumbili.
Oh.
There was a question, the lady, yes.
Yeah.
So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia Lemfi. Na reason ya kutumia Lemfi ni Lemfi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya Lemfi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. Lemfi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Na another reason ya kusign up kwa Lemfi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Ah, naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Ah, lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to Lemfi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile Lemfi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza baki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu. Unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nene.